Baba anajitahidi anajenga hapo. Anapita anasema hivi wakiitwa watu waliojenga na wewe utaenda. Hivi vibanda vya nani na wewe? Yaani mume anachukia. Wapo wanawake wanaopendwa na waume zao, lakini hawajiamini kama wanapendwa. Kuna story moja hivi. Nasema mama mmoja alikuwa anapendwa sana na mume wake, anapendwa kweli. Yaani akasema jamani, napendwa mimi jamani mimi. Oh. Mimi napendwa. Akimwangalia mume wake analeta kila kitu, sema mimi napendwa. Hebu leo ni test zali. Niamshe dude niangalie kama ananipenda kweli. Akaandika barua eti, mume wangu mimi naelekea kwetu. Naomba usinitafute. Mimi na wewe basi. Asante sana. Kwa heri. Akaweka mezani. Afu yeye akaingia uvunguni kujificha. Akawa anaangalia mume wake akija atareact vipi. Mume akaja. Alipoingia tu mume akasoma. Mume wangu kwa heri, mimi na wewe tena hamna, nimerudi kwetu, naomba usinitafute, kwa heri. Mume alipoona hivyo akasema hello. Akachukua simu akapigia mchepuko akamwambia ile ng'ombe imeondoka bwana. Ile ng'ombe imeondoka, naomba uje sasa hivi. Uje sasa hivi. Basi yule mwanaume kabla hajaondoka akachukua ile barua, akageuza, akaandika maneno fulani nyuma hapo. Akaweka juu. Mama yuko kule uvunguni, akaanza, oh, Mungu, kumbe sipendi. Nimejua leo. Asante Roho wa Bwana, ndio umenifanya niandike hii barua na naenda kwetu, naondoka. Oh, akatoka kule uvunguni. Oh, mimi nakufa jamani. Oh, nilifikiri napendwa, kumbe sipendwi. Oh, akatoka. Ameandika nini hapo? Akafungua ile barua. Akuta ameandika maneno, ameandikwa hivi: mke wangu mpenzi, nimekuona umejificha uvunguni. Naomba utoke huko ukapike chakula. Mimi nimetoka tu naenda hapa nje kuchukua maziwa narudi. Nakupenda sana. Sasa nani ameliamsha dude hapo? Ukipendwa tulia wewe, tulia. Shukuru. Kuna watu hawajawahi kuambiwa I love you. Mara ya mwisho ilikuwa akiwa wachumba. Lakini sasa hivi right Mama John. Ukimwambia mume wako nakupenda, unasikia unataka kuniomba hela nini?